Kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele.
And meanwhile, opposition leaders led by former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper leader Kalonzo Musyoka have also been speaking on various issues. Now, we have Kalonzo on speaking right now. Please let's cross over and listen in.
Huoni kama labda hiyo itakuwa inapoteza muda, yet you have a time now to maybe do something right now, like stopping the process kwa Kiswahili?
I think the second one,
That's okay. We can take one more. Yes.
So my question is Diana Mweti, K24. What sort of action, because they seem to be waiting for the next and once the available action to 7%. What sort of action does the opposition intend to take if at all the people doesn't be, if at all they will not be involved in the final appointment? And also, do you believe that the selection panel actually carry out an independent kind of appointment when it comes to
I think I can deal with those and my colleagues can add. Kwanza kabisa, swala hili lina umuhimu mkubwa sana, na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. Kama alivyosema dada yangu Martha, tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tu tungojee. Kwa hivyo, kwanza, awamu ya kwanza ni kwamba walifanya mainterview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni makamishna, members wa tume yenyewe. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Na mimi mnakumbuka kwamba siku chache tu zilizopita niliandika barua nikamwandikia Mheshimiwa Raila na pia nikampa kopi Mheshimiwa William Ruto. Swala hili ni la sisi zote, haliwezi kuwa swala la upande moja, kwa sababu ukiwa ni upande moja, basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hiyo hatuwezi kuruhusu. So I hope I've answered your question. We will not just sit by, we are watching. We are watching and it is good that, kwa mfano, tunatarajia kwamba the panel yenyewe inaweza ikasaidia Wakenya kusema fulani aliscore 80%, 70%, mambo kama haya. Uwazi ni lazima liwe swala la uwazi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. Kumbukeni yaliyofanyika 2022 when my sister was a running mate ya Raila. Bado Wakenya wengi wana machungu, machungu yaliyoonekana wakati huo ni lazima yakomeshwe. Kipindi hiki, safari hii, we are not leaving anything to chance.
Yeah. We can take two more.
If they are satisfied, we are satisfied as well.
We are happy. Tuwashukuruni kama ni hayo tu. I think it's okay.